Not probability, it is given. Imetolewa tu hivi. Ukizimia siku ya taabu, nguvu zako ni chache. Haleluya! Hakuna namna tutasherekea ushindi bila kushindana. Hakuna namna tutasherekea ushindi bila kupitia changamoto. Naongea haya kwa sababu kizazi cha leo hakitaki kusikia haya mambo. Nataka kusikia tu kwamba ukishamwamini Yesu mambo yote yamekwisha msalabani, hakuna shida, hakuna changamoto, hakuna pinzani, hakuna chochote, wewe ni yao yawe tu, haleluya. Lakini I want to tell you the truth kwamba part of salvation ni kupitia hizo changamoto ambazo leo ninazihubiri. Kila ushuhuda unaofurahia mtu alionao ni nyuma yake kuna changamoto alishinda. Haleluya. Unapomsherehekea huyu mtu ameinuliwa, amebarikiwa, amefaulu, jua kwamba nyuma yake there was a challenge ambayo aliishinda. Kulikuwa na changamoto ambayo aliishinda. Kifupi ni kwamba hakuna miujiza yoyote au ushuhuda wowote utakaozaliwa bila kushinda changamoto. Swali langu ni hili: je, unataka kusherekewa? Hakuna majibu. Je, unataka kusherekewa? Je, unataka kufurahiwa? Je, unataka kusimama madhabahuni utoe ushuhuda? Basi usikatae kupitia hizo changamoto. Ni sehemu, ni malighafi inayokuandaa kwa ajili ya kupata ushuhuda. Na ili niweze kuwa precise sana, niweze kuwa vizuri sana, changamoto zina majina mengi. Mwingine nikiongea changamoto anauliza ni nini hiyo? Changamoto inaweza kaitwa mtihani, ambayo kwa kizungu inaitwa test. It's not a temptation, si jaribu. Changamoto si jaribu, ni mitihani, inaitwa test. Yakobo anasema mkipitia hiyo mitihani hiyo hesabuni kama ni furaha. Hasemi mkipitia majaribu. Majaribu Yesu anasema tuombe ikiwezekana yatuepuke, lakini test haziepukiki. Kwa hiyo changamoto inaweza kuwa ni mitihani, changamoto inaweza kuwa ni dhiki, inaweza kuwa ni dhiki, ni sehemu ya changamoto. Changamoto inaweza kuwa ni vikwazo, hindrances and obstacles, inaweza kuwa ni vikwazo, vizuizi. Changamoto inaweza kuwa ni matatizo, kuna matatizo unapitia, majanga, yote hayo inaweza kuwa ni changamoto. Na lugha ambayo tumezoea kuizoea ya kibiblia au ya Kipentekoste ni mapito. Changamoto ni mapito. Yanapita bwana. Na mapito mimi. Basi hiyo ndio changamoto zenyewe. Jamani. Changamoto inaweza kuwa ni mateso, changamoto inaweza kuwa ni jaribu. Umeandika nini? Changamoto ni nini? So far. Ni nini? Mtihani, dhiki, vikwazo, matatizo, shida, majanga, vizuizi, tabu, mapito. Haleluya. Ukisikia mwenzako anasema na mapito, ndio changamoto zenyewe. Anasema bana na vikwazo kazini, na vikwazo ndani kwenye nyumba, ndio changamoto zenyewe. Yohana 16 mstari wa 33. Yohana 16. Sijui kama watu wangu wako live, they are not live. Watu wa media, they are not live, they are dead. They are dead, they are not active. Kitabu cha Yohana mlango wa 16 mstari wa 33. Yohana mlango wa 16 mstari wa 33. Maiki yangu isisumbuliwe, imekaa vizuri. Baadaye tena itaanza kuchokora chokora. Yohana 16 mstari wa 13. Bible inasemaje? Inasemaje? 16 mstari wa 33.
Hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu.
Rudia tena.
Hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu.
Hayo maneno tunayaamini au hatuyaamini? Nisikie jibu kutoka kwako.
Tunayaamini.
Nani alizungumza hayo maneno?
Yesu Kristo.
Alisemaje?
Jipeni moyo.
Kabla ya kujipa moyo. Ulimwenguni mnayo dhiki. Sisi tuko mbinguni au tuko ulimwenguni? Tuko ulimwenguni. Kwa hiyo dhiki ni sehemu. Wafilipi 1:29, Bible inasema, soma pale, Filipi 1:29.
Kwa maana mmeitwa si kumwamini tu, bali na kuteswa pamoja. Soma tena Pastor.
Wafilipi 1 mstari 26.
29.
29. Biblia inasema maana mmepewa kwa ajili ya Kristo, si kumwamini tu, ila na kuteswa kwa ajili yake.
Hata ungekuwa wewe ndio unatafsiri neno, ungemaanisha nini? Hebu nyosha mkono niambie, ungemaanisha nini? Tuko class. Yes sir. Yeah.
Yes, kwamba pamoja na Kristo, lakini pamoja na kwamba Yesu aliteswa na sisi lazima tutateswa.
Yes.
Yes.
Hiyo ni option moja kwamba kama tulimwamini na tunafuata nyayo zake, kama aliteswa na sisi tutateswa.
Yes. Yes. Tutateswa. Yes.
Mwingine ungesemaje? Tumeitiwa si kumwamini tu bali na kuteseka pamoja naye. Unamaanisha nini? Mwingine nyosha mkono. Tuko class? Yes, John.
Kwamba kumwamini kwetu Kristo kutapelekea pia kuteseka kwa sababu ya kile tunachokiamini.
Kumwamini kwetu Kristo kutapelekea kuteseka pamoja naye. Nimekuwa nikiwafundisha kwamba kila mmoja wetu hapa ni mtuhumiwa. Unatafutwa kwenye kambi ya adui. Labda kama hujaokoka, lakini kama uliokoka wewe ni victim, wewe ni mtuhumiwa namba moja, ni suspect namba moja katika ufalme wa giza. Ndio maana adui anakutafuta. Huwezi, yani huwezi. Wapendwa, labda niseme statement moja ngumu kidogo. Kama hupitii jaribu lolote, changamoto yoyote, dhiki yoyote, kizuizi chochote, wewe hujaokoka na wewe hauko hai, you are dead. Hallelujah. Umekufa japo unatembea, lakini kama uko hai lazima ukubaliane na hayo maneno. Nataka niondoe ile dhana ya kwamba nilidhani nikija kwa Yesu ndaishi kama malaika fulani ambaye hasumbuliwi. No, nataka nikuonyeshe kupitia neno la Mungu kwamba changamoto zako ni za kawaida na ni za muhimu katika kufaulu na kudhihirisha wokovu wako. Wakristo wengi ni wadhaifu, hawakui kiroho. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawataki changamoto. They are very weak, they are stagnant, they are babies in Christ. Why? They don't want to grow. Hawataki kukua. Na namna unavyoshughulika na changamoto zako inaonyesha kiwango chako cha ukomavu wa kiroho. Hallelujah. That's very powerful point. The way you deal with your challenges shows how mature you are in Christ. Namna unavyoshughulikia na changamoto zako inaonyesha ukomavu wako. Na hakuna njia ya mkato ya kukua. No shortcut. Ladies and gentlemen, no shortcut. Hakuna njia ya mkato. Unataka kukua? Jibu ni ndio. Changamoto ni sehemu ya maisha. Unataka mabadiliko? Jibu ni yes. Changamoto ni sehemu ya maisha. Unataka kuwa different? Jibu ni yes. Changamoto ni sehemu ya maisha. Unataka kuwa outshine wengine? Jibu ni yes. Changamoto ni sehemu ya maisha. Unataka kuwa na testimony? No testimony without tests. Hakuna mashuhuda bila kuwa na changamoto. Hallelujah. Na kila mmoja kulingana na level yake ya imani na kulingana na assignment Mungu aliyo nayo anapitia aina fulani ya changamoto. Changamoto zetu hazifanani, lakini hazitofautiani kwa maana kila mmoja ni changamoto yake. Mtoto mdogo ana changamoto, ukimwambia una changamoto gani? Caleb atakwambia changamoto yangu ni kwenda shuleni asubuhi. Ikifika asubuhi analia kabisa na anachanganyikiwa kabisa, anaona dunia yote iko kinyume chake. Yaani angekuwa tu anaweza kujieleza, angejieleza sana kwamba nimekuja duniani kuteseka jamani mimi. Na siku akitangaziwa leo shule hamna, toka kwenye gate unamsikia, oh, unajua leo kuna taarifa fulani. Taarifa yake anakwambia tumeambiwa kesho hatuendi shuleni. Kwake ni furaha, lakini ni changamoto yake. Bwana asifiwe sana. Mwingine changamoto yake ni kutokusalimiwa, kwa sababu anapenda kusalimiwa. Asiposalimiwa anaona kanisa lote wapagani, anaona wote wana Mungu, anaona wote wahuni tu. Kanisa gani alisalimia watu, kanisa gani halina upendo. Mwingine asiposifiwa ni changamoto kubwa, anataka kila anachokifanya asifiwe, hata akikohoa apigiwe makofi. Sasa asipopigiwa makofi anajisikia vibaya. Anataka watu kama 10 baada ya ibada wamwambie, oh, nywele zako ni powerful, ni wonderful, you are awesome. Asipoambiwa hivyo, anambia kanisa limepoa, halina upendo. Ni changamoto yake. Kwa hiyo ni level yake. Kiwango cha changamoto yako inaonyesha how weak and how mature you are. Somebody say amen. Hallelujah. Na wengine nisome andiko, lakini acha kabla kusoma andiko.
Haiwezekani. Hebu kila mmoja aseme haiwezekani.
Haiwezekani.
Ongea mpaka nafsi yako ikubali. Sema haiwezekani kuishi bila makwazo.
Kuishi bila makwazo.
Nafsi yako imesikia? Ihubirie tena, sema nafsi yangu, haiwezekani kuishi bila makwazo. 17 Luka mstari wa kwanza. 17 Luka mstari wa kwanza. 17 Luka mstari wa kwanza. Biblia inasemaje?
Luka 17 mstari wa kwanza.
Na
Akawaambia wanafunzi wake, makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake mtu yule ambaye yaja kwa sababu yake.
akawaambia nini? Makwazo yanaweza kuja au yasije. Ndio maana hiyo neno hayana budi maana yake ni wewe mwalimu Wilfred, hayana budi maana yake nini? Lazima, ndio hiyo neno. Unaposema sina budi ni waaje, maana yake lazima ni maaje. So unaposema hayana budi kuja, maana yake lazima. Ukisema hayana budi, unaweza kuwaza sasa kabudi anaongelea kabudi au anaongelea nini? Hayana budi maana yake lazima, necessary, unavoidable. Haleluya. Lazima yafanye nini? Yaje. Na ukiona huna makwazo, tafsiri yake ni nini? Tuongee ukweli. Ukiona huna makwazo, ukwazo nyumbani, ukwazo na marafiki, ukwazo kanisani, ukwazo kazini, ukwazo na nafsi yako, tafsiri yake ni nini? Adelaide, tafsiri yake ni nini?
You are not living.
You are not living. Tunashangaa tu tuna mtu kumbe ni msukule siku nyingi alishakuwa hayupo. Na mwingine tafsiri yake ni nini? Unaishi lakini huna makwazo, huna changamoto, huna kila kitu. Tafsiri yake ni nini? Una matatizo ya akili. Kichaa hana stress. Ndio maana sasa akakojoa popote, akala chochote, akavaa yoyote, hana stress. Kwa sababu akili hazimhukumu. Mwingine anamaanisha nini? Kama unaishi lakini upitie makwazo na changamoto, tafsiri yake ni nini? Una future. Mwingine
Hauna athari yoyote kwenye
una athari yoyote. Napenda hiyo pia. Una athari yoyote kwenye ulimwengu wa giza. Kwa hiyo hata mashetani anasema huyu achane naye, haleti madhara yoyote. Wewe kama una madhara kwa shetani ujue una, ndio maana vitu vyako vinaenda vizuri. Ndio moja ya majibu ya kwa nini wenzetu upande ule mambo yao hayawi na complication nyingi, ni kwa sababu wako upande wa yule adui ambaye sisi ndio anatupinga. Haleluya. Haya. Kwa hiyo Biblia anasema aliye na mwana ana nini? Ana ushuhuda, na ushuhuda hauwezi kuja bila pita changamoto. Nataka kuwa na ushuhuda? Jibu ni ndio. Changamoto ni maandalizi yake. Kwenye moto utapita, kwenye maji utapita, lakini Mungu ameandaa mpango wa kukutoa. Maneno ya kuumiza utayasikia, masengenyo yatakuja, kutokueleweka itakuja, kukataliwa itakuja, kudharauliwa itakuja. That's a real life, yani maisha halisi hayo, mabibi na mabwana. Haleluya. Utatenda mema, utalipwa mabaya, watu watakumisquote, watakumisinterpret, watu watakuchukia for nothing, yani bure tu. Yeye anakuchukia bure tu kabisa, anazusha jambo ambalo watu wanashangaa, wanasema jamani, hata kweli kama ninastahili kusengenywa, lakini hili ni kama mtu akomae tu. Brother Masanja akasema anaapa na kwamba haki ya Mungu Masanja ni mwanamke. Yani unasema jamani, hata kama ni uongo, sasa huo umepitiliza. Yani unasema kweli inaweza nikasema, lakini mimi kwa mwanamke umeenda mbali sana. Yani kuna jaribu ambalo yani unawaza mtu anakuambia nilimuona kabisa, nilimuona kabisa Mbeya, na wakati huko Singida. Yani unasema kwa kweli huo ni uongo, lakini umezidi. Mimi nawezaje kufanya hilo tukio nikiwa Singida na mtu anasema yuko Mbeya? Lakini hayo yote ni package ambayo inaandaliwa kwa ajili ya kukuza kiroho. Haleluya. Na usitamani sana kueleweka katika huu mfumo wa ulimwengu ulioanguka. In this fallen world, please don't desire na kutamani kwamba lazima kila mtu anieleweke. Haitawezekana, haitakuja. Iwe kanisani, iwe nyumbani, iwe kwenye ndoa, hamtakuja kuelewana. Nilikuwa nafundisha jana kwenye ndoa, nikawaambia tathmini inaonekana kwamba angalau mtu unaweza kumuelewa mwenzako miaka 7 mpaka 9 hivi. Yaani sio kama umemuelewa, unaanza kujua la kumbe ana tabia hizi.
Lakini hautamuelewa mpaka anakufa. Yaani mpaka siku anakufa anakwambia mimi nipikie uji, leo nimemisi uji, unajua kumbe leo kumbe ndo anakata roho. Yaani kuonyesha kwamba hata mpaka anakufa hautamuelewa. Kwa sababu gani? Mwanadamu ana vitu ambavyo viko ndani sana sana sana. Moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vingapi? Vitu vyote. Sasa nataka umgeukie mwenzako mwambie, jirani, kwenye moto utapita, kwenye maji utapita, kudharauliwa utadharauliwa, utakataliwa, utapigwa wazi wazi. Ona huyo mwambie mwenzake, mwambie wewe utasengenywa, utatukanwa, utazushiwa jambo hata wewe utashangaa, lakini ni sehemu ya wokovu wako. Mpongeze jirani yako. Haleluya. Kwa hiyo jukumu lako si kujaribu kujitetea. No. Jukumu lako, wengine mnatumia nguvu nyingi kujustify hilo jaribu lililotokea. Yaani unataka kila mtu aelewe. Kwa mfano, ikitokea hapa nitolee tu mfano. Nani ambaye ninaweza kutolea mfano asiwazike? Maana mgeni kutolea tu mfano anaanza kusema mimi ndo kumtolea mfano eti mimi ndo shetani mimi, mbona kumwambia mwingine? Yaani tayari umeshakwazika. So ngoja nimtolee mfano mtu mkomavu kidogo hapa, Doris. Nitolee mfano Doris. Niseme Doris, zimeanza ruma kanisani. Doris ni mjamzito, Doris ana mimba. Na wewe Doris mwenyewe unajua kabisa hiyo ni kitendawili ambacho hata hakipo. Kwa nini uanze kutumia nguvu nyingi kuambia watu eti nina mimba, eti jamani, na mimba? Kwanza kuwaeleza. Why should you use that much strength? Ni kuonyesha kwamba hauko tayari au bado haujashika hiyo maana ya changamoto. Bwana asifiwe sana. Wale ambao tunapoombea tunakumbuka wakati naoa, wengine walikuwa wadogo sana, lakini wale ambao walikuwa walikuwa wanakumbuka wakati naoa, siku chache tu kabla ya kufungisha ndoa, mwezi wa huo nilioa mwezi wa 10, kikaibuka tu kikundi cha wamama ambacho kikazua tu mama kwamba huyu binti huyu inaonekana ni mjamzito. Tena waliongea vizuri sana. Ningekuwa tu kama mjinga na mimi ningesema kweli kweli. Wakasema huyu binti mke wangu sasa anaonekana mjamzito, lakini si mimba ya Amon. Inaonekana tu kuna jamaa wameshughulika hapo. So ikabidi mimi tukashauriana mke wangu, nikamwambia watoe wasiwasi, waambie twendeni tukapime huyu. Bwana asifiwe sana. Wakambeba na kumbuka walimpeleka sijui wapi pale karibu na sijui pale. Basi jopo la mama wakarudi wakasema, jamani tusamehe, tulikuwa tumewaza vibaya. Lakini mambo yapo. Haleluya. Na huwezi kujenga chuki kwamba si kila mtu ana tafsiri ya maisha yako, kila mtu ana tafsiri yake. Kuna mwingine ukinuna anasema unajivuna, kuna mwingine usipowasalimia unasema unaringa kwa sababu una hela, kuna mwingine ukivaa vizuri unasema anatutishia kanisani. Kwani anamtishia mwenzake? Si ni maisha ya kila mtu. Haleluya. Diversity is powerful when it comes to maturity. Yaani kubali kwamba una mawazo mtambuka, si mtambuka ni Kiswahili tena na mimi nakosea. Mawazo mbadala, yani mawazo tofauti. Bwana asifiwe. Mimi sioni kama wewe, sitafakari kama wewe, sina capacity ya kutunza vitu kama wewe. Kwa hiyo kila mmoja atembee katika ukomavu wake. Usijustify tuhuma zako, usijaribu kukusanya watu na kuambia jamani, eti mimi naringa, mimi mbona siringi, watu wananitafsiri tu vibaya. Waache, wewe endelea na shughuli zako. You are wasting time. Continue your issues. Sema amina. Usitafute haki. Na wakati mwingine kutafuta haki nao ni changamoto, ni kiburi. Yesu alisema katika Zaburi, not Zaburi, Luka 23:31. Luka 23:31. Luka 33:31.
33.
Luka 23:31.
23:31.
Yes sir.
Nitasoma. Biblia inasema, kwa kuwa kama wakitenda mambo haya katika mti mbichi, itakuwaje katika mti mkavu?
My. Huo mti mbichi ni nani?
Yesu.
Yesu. Haya, ifafanue hiyo statement. Nani ataifafanua hiyo statement? Dori, ifafanue. Kama mti mbichi umetendewa hivyo, wewe mkavu itakuwaje? Maana yake nini?
Yaani kwa Ufahamu wangu naamini kwamba Yesu alikuwa anamaanisha kama yeye aliweza kutendewa hivyo na yeye ni Mungu, wewe ni nani usitendewe?
Yeye hana dhambi, ni Mungu, hana hatia, katendewa hayo.
Ndiyo, ndiyo,
Wewe ambaye umezaliwa kwenye dhambi, wewe ambaye hata bado hujashika vizuri mambo ya wokovu, wewe ni nani usitendewe hayo?
ndiyo.
Basi jipigie makofi kwa sababu umeshika pointi. Haleluya. Narudia tena, kama Yesu alitukanwa, sema na mimi nitatukanwa. Sasa ukitukanwa usianze kuzira na kusema mimi nimetukanwa nini? Who are you? Usitukane. Mshua mwenyewe mkubwa alitukana, wewe utatukanwa mara nyingi zaidi. Na jukumu lako ni kujua kwamba fursa ya kuhama viwango inakuja wakati unaanza kupitia hayo mambo. Ukianza tu kuona vitu vimekuwa tight, pata ufunuo kwamba fursa ya kuhama viwango imekaribia. Huwezi qualify kwenda darasa la sita kabla huja qualify darasa la nne. Lazima upite la nne, la tano, la sita. Siku hizi wanaishia la sita. Ukitaka kwenda form 4 au form 1 lazima upitie madarasa. Ukitaka, unapopitia mambo kama hayo, jua kwamba kuna ushuhuda karibu unazaliwa. There is a testimony that is about to be born. Hallelujah. Na wamama watakubaliana na mimi, hakunaga kuzaa bila uchungu. Si mateso, uchungu. Kwa hiyo uchungu ni sehemu muhimu sana katika kuzaa. Wamama, ni kweli? Uchungu usipokuwepo unatafutwa, si ndio? Yaani Mungu ni wa ajabu sana. Eti mpaka uchungu uwepo. Yaani kama ingekuwa kuzaa, sisi mtu ana mimba miezi 9 ikifika azae, eti mpaka uchungu uwepo. Sijui kwa nini. Nyinyi mnafikiri kwa nini? Wewe daktari, kwa nini? Kwani lazima uchungu uwepo ndio mtu azae? Kwa nini asizalishwe tu hivi hivi? Mna complicate mpaka uchungu mnautafuta artificial. Why? Kwa nini baba? Tuambie kitaalamu. Doctor huyu.
Tunachoita uchungu ni ile misuli ya kuta za mwanamke zinaposinyana kutanuka ili kuweza kumsukuma mtoto. Sasa ukiwa haupo, manake zile kusinyana kutanuka kwa zile kuta unakuwa haupo. Kama ukijaribu hata kusukuma tumbo lako hivi utaona kabisa ili uweze kukisukuma kitu kitoke lazima kuwe na nguvu ya ziada. Sasa unapokuwa ule uchungu unamsaidia kupata ile nguvu ya ziada kuzilazimisha zile muscles contract na kurelax.
Wow. Kumbe uchungu ndio unaolazimisha kitu kitoke. So ukikataa uchungu maana yake umekataa nini? Umekataa kuzaa. Haleluya. Watu wanataka kuzaa wakiwa wanacheka tu. Mtoto njoo, mtoto njoo. Hamna, ni mpaka ulie, mpaka mishipa ibadilike, ni mpaka stress isitokee. Hakuna kitu kikubwa kinachozaliwa bila big pressure. Bwana asifiwe. Yaani mpaka kuwe na extra drill. Yaani kuwe kuna ndo daktari anakuambia uchungu wa kawaida ukikataa wanatia wengine. Na ukikataa kabisa inabidi kufanyia operation. Si kweli? Kwamba umekataa sasa kuleta uchungu tunakuoperate. Kwisha habari yako. Lazima nguvu fulani itumike. Mabibi na mabwana, kabla ya kuzaa vitu tunavyovitaka tukubaliane kupitia changamoto mbalimbali. Haleluya. Na azidi kutudhalilisha, azidi kutuonyesha hatufai, azidi kutuonyesha kwamba hatumpendi Mungu, azidi kwa sababu una dhambi, azidi kwa sababu no, zinakuja kwa sababu Mungu anataka kuzalisha kitu ndani yako, na lazima ujue uchungu wa hicho kitu. Kuzaa kuna uchungu. Kila maumivu yana kusudi. Andika hiyo, kila maumivu yana kusudi. Amen. Na makusudi mengine huwezi kuyaelewa, Mungu mwenyewe ndiye anaelewa. Mimi Mungu wakati mwingine namshangaa sana. Kuna wakati Mungu anakuruhusu kupitie maumivu fulani ili tu akuandae kusaidia mtu mwingine atakayepitia maumivu kama yako. Maana Mungu anapokuwa na mambo yake kuyaelewa wakati mwingine si rahisi. Yaani anakuruhusu upitie kitu fulani kikuu ili kukuandaa kwa msaada wa mtu mwingine mwenye tatizo kama lako. Utakapoenda kuongea naye, unaongea naye practical, unamwambia wewe unalia hivi tu amekutusi. Wewe ushanitusi mara 20 kama hivi. Jambo dogo. Na inakuwa very practical. Wanasemanga mtu aliyepitia jambo anakuwa na msaada zaidi kwa sababu anachokiongea ni experience. Hallelujah. Anaongea experience. Anakwambia mimi nishafukuzwa kazi na nikaishi bila kazi.
Mimi nilishafanywa hivi na nilishatukana kanisani mbele ya watu na nilishadhalilishwa mbele ya watu na nika survive. Wewe unalialia tu nini kidogo. Anakuwa na ushuhuda unaoishi, a living testimonies. Na hiyo ni jambo la muhimu sana. Haleluya. Na changamoto zingine zinaleta kilio, lakini kilio cha muda. Ndio tafsiri ya hayo maandiko katika kitabu cha Wakorintho wa pili mlango wa 4 mstari wa 17. Wakorintho wa pili mlango wa 4 mstari wa 17. Dhiki yetu ni ya muda. Soma.
Wakorintho wa pili 4:17. Maana dhiki yetu ni nyepesi,
Nyepesi.
iliyo ya muda.
Kwanza mwambie mwenzako ni nyepesi. Ajue kwamba asitutishe na hiyo changamoto yake. Jamani, mimi najaribiwa sana. Ni nyepesi. Gusa mtu mwambie ni nyepesi. Ukimgusa kidogo kidogo aelewe, shika kichwa chake kabisa, mwambie wewe hiyo dhiki ni nyepesi. Na si nyepesi tu, malizia hiyo statement ya pili.
Maana dhiki yetu ni nyepesi, iliyo ya muda kitambo tu.
Ni ya muda. Ambia tena mtu ni ya muda. Itapita, ina mwisho, ina expiry date, ina mwisho wake. Haleluya. Na hiyo ndio inakuandalia a big testimony, inakuandalia ushuhuda mkubwa. Dhahabu ili ing'ae lazima itiwe moto mwingi, na ili uwe na ushuhuda mzito mzito lazima utiwe moto mwingi. Bwana asifiwe sana. Utakaposimama hapa kushuhudia tarehe 26, utashuhudia, utasema jamani, namshukuru Bwana alinitoa mahali, amenipeleka mahali. Miezi mitatu iliyopita nilikuwa sina hiki, Bwana amenisaidia. Haikuwa rahisi, nilijinyima, nilikataliwa, sikueleweka, niliamka asubuhi, nilitoili, nilipigwa vita, lakini nika press on, na hii ndio ushuhuda nilio nao. Wapendwa, the testimony is coming, lakini keep on pushing. Sema amina Tanzania. Haleluya. Leo watu ushuhuda nyingi hazipo. Kwa nini? Kwa sababu watu wanaziua njiani. Yaani kuna kitu unaona mtu Mungu anakupitisha migogoro kwenye huduma kidogo, mtu anaacha huduma, migogoro kwenye kanisa kidogo, mtu anahama kanisa, migogoro kwenye mahusiano kidogo, mtu anazira, anaweka hivi. Testimonies are being killed. Shuhuda hiyo ndio imekusaidia kuzalisha ushuhuda. Haleluya. Na mimi nikuombe kabisa, tumeweka msingi wa somo hili, nalisukuma kweli, nalisukuma kweli mpaka tuhamishe watu kutoka hali ya utoto ya kulialia vitu vidogo vidogo. Tuwe na magiant wa kiroho. We are the giants, spiritual giants. Haleluya. Watu ambao nitumie neno baya, watu ambao ni masugu, watu ambao wamepitishwa mpaka wamekomaa, yani huna shida naye. Mimi nawaambia watu wengine hata nisipokuona kanisani wiki tatu mimi sina wasiwasi na wewe, kwa sababu najua level ya ukomavu wako. Wewe si mtu wa hivi. Lakini kuna mwingine asipokuona wiki moja, najua tayari ameshatongozwa, tayari kishaibiwa huyo, kishakuwa mateka, kisharudi nyuma, kisha sikia maneno, kisha kwazwa. Kidogo tunaanza kuwa na wasiwasi naye. No, no, no. We need people ambao wamejaribiwa, wakajaribika, wakaonekana strong katika jina la Yesu. Na ndio nakuombea wewe uwe mmoja wao. Haleluya. Kanisa linakosa furaha, kanisa linakosa excitement, sababu watu wana vitu moyoni. Huyu ameshikilia cha huyu, huyu ameshikilia cha huyu, huyu amemtundika huyu, huyu amemhukumu huyu, huyu amemlaani huyu. No, this is not the Church of Christ. Kanisa la Mungu lazima turejee katika msingi wetu. Usijipange kulipiza kisasi, acha Mungu ashughulike na hivyo vitu. Wewe songa mbele na maisha yako, pambana. Zaburi ya 46 nikimalizia mstari wa 10. Zaburi ya 46 mstari wa 10. Andiko langu la mwisho kwa leo. Wale ambao mmechelewa, asanteni kwa kuja. Tunazungumza juu ya how to turn challenges into testimonies, namna ya kubadilisha au kugeuza changamoto kuwa ushuhuda. Ndio tunaelekea mwisho hapa. Unaweza kutufuatilia kwenye Facebook au kwenye YouTube ukiandika tu Redeemed Gospel Church RGC Toangoma, basi utatuona hapo na utapata hili somo litakusaidia sana. Na tunasoma andiko letu la mwisho, session ya kwanza. Karibu.
Zaburi 46:10. Acheni mjue ya kuwa mimi ni Mungu.
Acheni. Napenda tafsiri ya Kizungu inasema be still and know that I am God. Be still. Tulia. Acha hofu, acha mashaka. Hallelujah. Tell your neighbor, tulia. Mwambie kama unamaanisha hii command hiyo, usimwambie kimwambie tulia. Ili ujue kama Mungu ni Mungu. Hallelujah. Mungu anataka kujitukuza. Mungu anataka kupokea sifa.
Lakini shida unaongea sana. Tulia.
Tulia.
Sukuma tena, mwambie tulia.
Tulia.
Haleluya. Mungu anataka kukusurprise, lakini unaharibu kwa sababu ya maneno maneno na hofu. Acha hofu, tulia wewe.
Tulia.
Amen. Tumwambieni Mungu ya kwamba tuko tayari kuona hicho unachokusudia kizaliwe kwangu kitazaliwe. Mungu anasema tambueni. Kwa maana nyingine anaposema tulia, know that God is in control.
Yes.
Jua kwamba Mungu yuko kwenye usukani, ndio driver. Hallelujah. Na nampenda Mungu anaongea openly, anasema hilo jaribu ni la kawaida ya kibinadamu na hivyo nitafanya na Mungu akutokea. God is working for your way out. Mungu anashughulika na njia yako ya kutokea. Tulia, Bwana asifiwe sana. Wakati mwingine badilisha lifestyle, badilisha tu mfumo wa maisha. Ulikuwa karibu sana na watu, kaa na mbalimbali ili uweze kujua Mungu anataka kufanya nini kwenye maisha yako. Hallelujah. Wakati mwingine ulikuwa na tabia fulani ya kujibujibu watu. Tulia, si kila message ikija kwako lazima ujibu. Si kila taarifa ikija kwako lazima utafute chanzo chake. Tulia, mwache Mungu. God is in control, preparing your testimony. Nasema Mungu yuko kwa usukani akiandaa ushuhuda wako. Hallelujah. Hebu kiri haya maneno, sema ushuhuda wangu lazima uje. Hallelujah. Kwa jina la Yesu. Tuinue kidole namna hii, sema tunaweka pause. Tutaendelea next time. Lakini kabla sija wrap up, sijafunga kabisa, nitoe dakika chache nipate feedback kutoka kwenu. Nipate feedback kutoka kwenu. Umejifunza nini? What is your take home today? What is your take home today? Kidogo tu, usihubiri yote. Dakika sekunde tu. Moja sekunde. Come on. Yes.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen. Mimi nilichojifunza kwamba changamoto katika maisha ya imani zipo kwa ajili ya kutujenga, sio kwa ajili ya kutuangamiza.
Hebu njoo mbele kabisa. Kila anayejibu anakuja mbele na dakika 5 za kufanya hilo zoezi. Unakuja mbele. Pia ina create how you stand before people. All right?
Amen. Bwana asifiwe. Kile nimejifunza leo ni kwamba changamoto katika maisha ya imani zipo kwa ajili ya kutujenga na sio kutuharibu. Zipo kwa ajili ya kutusogeza karibu na Mungu na sio kwa ajili ya kutuweka mbali na Mungu. Kwa hiyo unapopitia changamoto zichukulie kama sehemu ya kukujenga. Binadamu yoyote ambaye anaishi lazima apitie changamoto ili akue zaidi. Kwa hivyo
Amen. Thank you. Apigiwe makofi mengi. Simama hapo tu. Mwingine haya, mwingine njoo. Njoo. Nyosha mkono njoo. Darasani unapoongea ongea ndio una internalize, unafanya somo liwe sehemu ya maisha yako. Na ukiliongea na kulifundisha na kulirudia rudia linaingia na stick kwenye akili yako. Njoo mtu mwingine. Take home. Unarudi nini na nini gani umejifunza leo? Nimeongea kwa dakika 40. Umejifunza nini kwa hizo dakika 40? Kuja. Kuja mtu. Yes. Come baada ya hapo John, baada ya John nani mwingine? Nani mwingine ana point? Yes, ni nani? Ah, okay. Unajieleza na jina lako. So mimi ni fulani.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina naitwa Dastan Atanasio. Kwa kikubwa nilichojifunza, ili niwe na ushuhuda lazima nipitie changamoto.
Amen. Thank you. Haya, namwachie naye asimamie. Wewe shika mic wewe. Zamu yako shika mic. Haya, mpaka mwingine. Wewe nenda kakae Pastor Joshua. Right.
Bwana Yesu asifiwe.
Na unaweza kuona mtu anapoongea, unaongelea kitu tunaita reasoning capacity, uwezo wake wa kuchakata vitu. Ni muhimu sana hata katika ya mambo. Utaongea vitu sensitive sana katika hili somo. Mwingine tu changamoto zake zimekuwa nyingi sababu uwezo wake wa kufikiri uko hivi. Very small. Come, come brother.
Nilichojifunza mimi ni kuwa still when you are passing through challenges. Jifunze kutulia unapopitia changamoto.
Tulia. Thank you. Tulia hapo mtu aje kupokea. Haya, aje mwingine. Ulionyosha mkono njoo, jitambulishe jina lako alafu give us your opinion. Umejifunza nini? Umejifunza nini?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Mariam Erasto. Nimejifunza ili Mungu akubariki, akuinue, lazima akupitishe kwenye changamoto kwanza, ndipo atakuinua.
Amina. Tulia hapo, msubiria mtu mwingine aje kuokoa. Wewe nenda kakae bwana John. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa Nilichojifunza hapa, baba ametoa mfano wa dhahabu. Kwanza dhahabu ni kwa nilivyoelewa mimi, dhahabu haipatikani tu hivi kwamba inaonekana, inakuwa imechanganywa kwenye uchafu kule, imechanganyikana na vitu vingine. Kwa hiyo ili ipatikane dhahabu inachukuliwa, inapitia chemical processes na inatengwa mpaka inafikia sasa dhahabu ina mwisho wa siku ile tope linalobakia mwishoni ndio inakuwa ni the end product. Inakuwa ni chafu, lakini kile kitendo cha mwisho ambayo inachomwa mpaka inakuwa ile gold inayong'aa inakuwa imetoka kwenye process huko, imechanganyikana na uchafu na vitu vingi, lakini imetengwa mpaka mwisho wa siku imetoka ile ambayo iko purified.
Asante. Mwingine, wamama mko wapi? John mara moja. Kimbia, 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 kimbia. This is the church now. Ndio kanisa hili.
Bwana Yesu asifiwe. Ya, majina naitwa Baraka Edmund. Mimi nimejifunza kama baba alivyosema kwamba changamoto, kila mtu ana changamoto yake, yaani changamoto hazifanani, lakini kutokufanana kwa changamoto sio kwamba ya mwingine ni kubwa kuliko ya mwingine, isipokuwa kila mtu changamoto yake ni kadri ya vile ukubwa wake wa kiroho. So ukubwa wako unapimwa kulingana na jinsi ambavyo unaitatua changamoto yako.
Wow. Thank you. Wawili wa mwisho, asante Bwana Baraka. Unapendeza, you look smart. Yeah. Good.
Bwana asifiwe. Naitwa Suleiman. Nilichojifunza mimi ni kwamba kama upitii changamoto, ina maana hauna madhara kwenye ufalme wa giza, na kama huna madhara kwenye ufalme wa giza, ina maana hujaokoka.
Thank you. Mwingine, asante sana. Mwingine. Haya ndio tumejifunza wale ambao umechelewa. Hii tu ni summary ya vile ambavyo tumejifunza. Nani wa mwisho huko anataka kusema ndio nifunge? Nani wa mwisho? Nani anataka kusema point wa mwisho? All right, sawa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Sakina Samson. Nilichojifunza katika ibada leo ni kwamba sitakiwi kumzuia Mungu kujitukuza kupitia mimi. Hivyo kila kinachokuja kwenye maisha yangu ni lazima nikubali ili yeye ainuliwe, atukuzwe zaidi. Amen.
Amen. Thank you, Sakina. All right. Wa mwisho wetu kwa leo ni huyo Safina. Huyo ni Sakina, yule ni Safina. Right.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Naitwa Safina Venus. Kitu ambacho nimejifunza ni vingi, ila kimoja ni kwamba kwa sasa hivi kanisa halikui kwa sababu tuna washirika wengi ambao hawapendi kupitia changamoto wala hawapendi kupitia majaribu. So tukubaliane changamoto ili tuwe na kanisa ambalo linakuwa na kuendelea.
Amen. Tupige makofi mengi kwa Yesu wakati unasimama kila mmoja. Simama kila mmoja. Alafu nataka wanawake kwa wanawake mshikane mikono mmoja kwa mwingine, wanaume kwa wanaume mmoja kwa mwingine, tuombeane. Wanaume tuna common problems japo zina differ magnitude. Haya, wanaume kwa wanaume shikaneni, njoo mtokeni kwenye viti, tafuta mtu mmoja wawili, mmoja mmoja, yani mpaka msalimiane, muulizane maswali mawili mtatu, mwanaume kwa mwanaume, mwanamke kwa mwanamke. Ukiona mtu haelewi, muulize wewe ni jenda gani wewe? Umemuuliza jina lake. Haleluya. Alafu mwambie naomba uwe honest. Namwambie naomba uwe mkweli. Ni changamoto gani unapitia saa hii? We can share. Ulize huyo, mwambie ni nini tukashare sasa hivi. Hawezi kukwambia yale ya ndani sana, lakini at least akikwambia tu ni ya kifamilia wewe utaelewa. Akikwambia ni ya kiuchumi utaelewa. Akikwambia ni ya kiafya utaelewa. Muulize ni nini unapitia sasa hivi, want to pray together. Ameshakueleza bado? Haya, hakikisha mpaka umeelewa. Na yaani wewe akueleze na wewe mueleze ili tukaombeane. Maandiko yanasema tuombeane sisi kwa sisi tupate kupona. There is power when we pray together. Bwana asifiwe sana. Tuko tayari? All right, let's pray together. Tuombe. Baba Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu, umetupa neema ya kujifunza somo hili ya kwamba Namna tunavyoshughulika na changamoto, dhiki, majaribu, mtihani, vikwazo, inaonyesha ni namna gani umeandaa ushuhuda kwa ajili ya maisha yetu. Hakuna kinachozaliwa bila changamoto. Hakuna gain without pain. Hakuna kukua bila kupitia utatuzi wa migongano na misuguano katika maisha. Yesu alisema duniani kuna dhiki, tujipe moyo, kama ulivyoshinda tutashinda. Ninaomba leo katika jina la Yesu, kila mmoja wetu Bwana anayo changamoto yake, wengine ni ya kifedha, wengine ni ya kiafya, wengine ni ya kiuchumi, wengine ni ya mahusiano, wengine ni ya ndugu, wengine ni ya kazini, wengine ni kwenye biashara. Ninaomba Mungu kwa neema ya madhabahu hii, tatua migogoro yetu Bwana, tupatie way, creative way of solving this problem in the mighty name of Jesus. Achilia roho ya ufunuo na maarifa ya namna ambayo tutatoka hapo Bwana, katika jina la Yesu. Hiyo changamoto haitatuua, hilo jaribu halitatuzamisha, hivyo vikwazo havitatuzuia, hayo maneno hayatatuondoa kwenye uwepo wako, hivyo visa vilivyotupwa havitaharibu kilichojengeka miaka mingi. Kwa jina la Yesu Kristo tunaenda kinyume na nguvu za adui zinazotumia vikwazo kama sehemu ya kuua imani, kama sehemu ya kutuondoa katika ramani ya utumishi. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, we are standing still, tunasimama imara, tunatulia kwenye uwepo wako, tukiamini nguvu zako, tukiamini neema yako Bwana. Neno la Mungu linasema huenda kilio kikadumu usiku, lakini asubuhi huja furaha na kicheko. Bwana, ninaomba asubuhi yetu ikaje, asubuhi yetu ije Bwana, asubuhi yetu itokeze, ili tukacheke tena, ili tukafurahi tena, ili tukakushukuru tena, ili tukakuabudu kwa uzuri tena, katika jina la Yesu. Haijaisha mpaka iishe. Ninajua Bwana upo enzini, unatenda kazi pamoja na wale wampendao. The Bible says, and we know all things work together for good for them that love God. And we know that, Father, we are working for our good in the name of Jesus. No matter what is happening, no matter what we are going through, it is not the end of our testimonies. It's not the end of our destiny. In the name of Jesus, you are the author and the perfecter of our faith. You are the initiator and the perfecter of our faith. In the mighty name of Jesus, your name is Jehovah. You are the Alpha and Omega. What you started, you make it come to pass. We confess and we declare this morning, we are not going to die in the wilderness. We are not going to be ashamed forever. We are not going to lay down forever. The Bible says, even if when they throw you down, you shall raise up and say there is a lifting. We declare prophetically today. Hebu tangaza kinabii, tangaza kinabii, kuna kuinuliwa tena. Mtangazie jirani yako, kuna kuinuliwa tena, kuna kukumbukwa tena, kuna kurehemiwa tena, kuna kurejelewa tena. Mungu wa miujiza atende miujiza. God who does wonders without numbers, may he visit us in a very special way in the name of Jesus. Wingu la kukata tamaa likuachie, wingu la kurudi nyuma likuachie, wingu la masononeko likuachie, roho ya uzito na uchungu ikuachie, roho ya vilio na kukata tamaa ikuachie. Oh God, arise. Oh God, arise this morning. Let your enemies be scattered in the mighty name of Jesus. Radose tarabakurido satayama redo zitarabazeketerema ribo jetarabakenderebosaha ribazatarabazentarabasa. In the mighty name of Jesus, God, I declare and decree this morning, nothing is impossible with you. Katika jina la Yesu Kristo, acha ushuhuda uzaliwe, acha ushuhuda utokezee, wacha jambo jipya litokee kwenye maisha yetu, kwenye huduma, kwenye mahusiano, kwenye biashara. Kile kinachokusudiwa kuzaliwa lazima kizaliwe. Mtangazie jirani, mtangazie tena, hatazaa upepo, hatazaa tupu, mimba yake haitaharibika. Mimba huo muujiza. Wewe hujui anachopitia, wewe tangaza katika jina la Yesu. Labda karibu anakata tamaa, labda karibu anarudi nyuma, anaona milango imefungika, ameomba, amechoka. Maombi yako yamuinue asubuhi ya leo, maombi yako yamsaidie leo. Omba kana kwamba unaomba juu yako.
Muombee kwa huo uchungu. Rido zeteka tusante rado zetelegezita lamaza. Tenda Bwana, tenda Bwana, tenda, tenda Jehova, tenda Jehova. Milango iliyofungwa kwake ifunguke katika jina la Yesu Kristo. Maugumu yaliyo kwake yaondoke, mateso yanayomtesa Mungu, fungua mlango katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus, tunabatilisha ajenda za kuzimu, tunabatilisha matarajio yao katika jina la Yesu. Kila pando asilopanda mama lililo kinyume na makusudi ya Mungu kwenye mpango wetu wa kuinuliwa liondolewe na liharibiwe, not by power, not by might, but by the Spirit of God. Spirit of living God, have your way this morning. Do something new, do something new, do something new to the people, do something new to those who are watching us, do something new to those who are following us. Rada sata waweza kunena kwa lugha dakika 2, maana kuna mengine ya sirini mno, huwezi kujua anachopitia. Omba kwa lugha. Mungu anaye sirini, anajua mahitaji yake na changamoto zake na vitu vinavyomliza na mambo yaliyomfanya akate tamaa. Omba in the spirit, pray in the spirit. Seterena zoterena rido santana zeterena rebo santana mazaya. Hiyo ndoto isife makatarabozea ribo santana mazaya. Hiyo mimba isitoke redo zetete ribo santana mazaya. Huo muujiza usiharibiwe katirodosi retezeterebosa ribo santana mazaya. Tenda Bwana, tenda Roho Mtakatifu, fanya kwa ukubwa, fanya zaidi ya mawazo yetu, fanya zaidi ya maombi yetu, fanya zaidi ya tunavyotamka, fanya zaidi ya tujuavyo, fanya zaidi ya yaliyo sirini, fanya zaidi ya kilio chetu. Baba mwema, do it again, do it again, do it again, do it again, do it again for your glory. Oh, asante Bwana, katika jina la Yesu tunakupa sifa na utukufu. Bwana unastahili, Mungu wetu, hakuna kama wewe. Yes, go ahead and appreciate God. Praise him, give him praise. Shangilia jina lake takatifu. In the name of Jesus. Utiwe nguvu katika jina la Yesu. Na kila mmoja sema amen. Mwambie tena mwenzako utiwe nguvu. Mwambie tutokee, mwambie tutokezee mpaka mwisho, tutokezee mpaka mwisho. Tusifie jangwani. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Amen. Basi tuketi chini. Bwana Mungu.